Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri sana, Nilizikwa Kabla ya Kifo Changu. Tunaingia sehemu ya 6. Yapo mengi ambayo tuliangalia katika sehemu ya 5, ikiwa ni miongoni na Beatrice kukabidhiwa kampuni na Bi Gracia, na sasa yeye amekuwa kama meneja wa kampuni hiyo, na hii yote imekuja baada ya Bi Gracia kutaka likizo ya muda mrefu ili aweze kushughulikia suala la kumtafuta binti yake aitwaye Sandra. Je, ni kitu gani zaidi kitaendelea katika sehemu hii ya 6? Nikukaribishe sana. Beatrice alikata simu akafungua drawer iliyokuwa chini ya meza. Akaona kuna laptop ndogo ambayo angeitumia kupata database za ziada anazohitaji kuhusu kampuni. Kwa kipindi hicho, Bi Gracia alimuomba asifanye kazi kwa uoga kutokana na sehemu aliyopo. Anatakiwa asimame kama bosi mpaka pale yeye atakapofanikiwa kurejea. This is what I want, alisema Beatrice baada ya kuwasha laptop na kufanikiwa kuona details zote alizokuwa anazitaka. Vidole vyake vilikuwa faster mno kuchezea keyboard. Alihamisha baadhi ya data kana kwamba utawala sasa unabadilika ili asiwe anahangaika. Alipomaliza alibonyeza namba kupitia simu ya mezani akampigia mtu. Beatrice Emmanuel, alijitambulisha kumwambia mtu aliyekuwa anaongea naye. Kampuni ipo chini yako? Aliulizwa. Ndio maana nimewasilisha data zote zinazonihusu haraka iwezekanavyo ili nisije kuchanganya mafaili hapo baadaye, alisema bila shaka. Alikuwa anaongea naye alikuwa ni mkurugenzi wa mashirika anayefanya kazi makao makuu ya hiyo kampuni aliyopo yeye. Kwa muda gani? Aliulizwa swali lingine. Mpaka sasa sijajua. Bosi amechukua likizo ya muda mrefu. Alikuwa na haraka, sijui kama tayari mmeweza kuwasiliana naye. Okay Beatrice, vigezo vyako vinajitosheleza. Talanta yako pia inafahamika. Umekuwa ukisifiwa mpaka Cape Town. Tunategemea kuona mambo makubwa zaidi kutoka kwako. Asante sana. Karibu. Beatrice alirudisha simu mezani. Majira yalishasogea, muda wa kuondoka ukawa unakaribia. Aliweka sawa baadhi ya mambo, akazima kompyuta na kukabidhi vitu muhimu kwa walinzi wa kampuni. Alichukua funguo ya gari pamoja na kulipakata koti lake kwenye hengo ya mkono wa kushoto pamoja na mkoba. Mkono wa kulia alishikilia simu akawa anatafuta namba ya Monica aweze kuwasiliana naye. Yeah babe, what's up? Alisema baada ya simu kupokelewa. Yeye tayari alifika kwenye gari. Aliingiza koti na mkoba ndani, akaendelea kusimama kwa nje baada ya kumwona Mr. Ali anakuja hapo. Karibu tule, alisema Monica. Ni saa 11 hii, unakula futari? Nilifunga ndio nafungua. Okay. Nilijihisi kuwa na mawazo. Umechoka? Aliuliza Monica ili ajue kama Beatrice amechoka au la. Kesho ni weekend, siingii kazini. Hata kama nimechoka, naweza kulala saa 6 usiku. Unataka tuelekee wapi kula bata? Nitakuja kukuchukua unisindikize kijijini kwangu. Kule shambani? Yeah. Acha ujinga, sasa hivi ni jioni na mimi sio muumini mkubwa wa dini. Yesu hayupo kwenye mifupa yangu ya damu na dhambi nyingi sana. Sema kama unanitania. Unapenda matani? Basi acha ujinga. Ngoja niongee na Mr. Ali. Endelea kushauriana na serikali yako ya ubongo, kisha utanitumia message wapi unataka twende. Pengine tunaweza kuongozana naye. Ni mtu poa sana? Aliuliza Monica. Unavyoniona mimi, kama uliwahi kunikubali, basi huyu utamkubali zaidi. Ni mzungu kiukweli. Smart, sio mpuuzi. Beatrice alimwagia sifa Mr. Ali. You are welcome, alisema Beatrice akakata simu baada ya Mr. Ali kuwa tayari amefika. Niambie. Alimwangalia Mr. Ali akamsalimia. Una promise na babe? Naona upo hai hai sana. No, hali ya hewa si unaiona hii. Imetulia kinoma, alisema Beatrice akampiga jicho laini Mr. Ali. Aliegemea gari, akaikunja mikono yake kifuani. Una haraka za wapi sasa? Aliuliza Mr. Ali. Hiyo kanzu imekukubali kishenzi mwanangu.
Umesimama kama chef fulani hivi kutoka Saudia. Hakujibu kile alichoulizwa Beatrice. Ni masharifu sisi. Au vipi? Ya, Unyamwezi ni mwingi. Kanzu, baragashi, ndevu zimetulia, nini? Mwanafurani hivi mwenye unyama mwingi mno vipi? Kanzu, baragashe, ndevu zimetulia, mwana fulani hivi mwenye unyama mwingi mno vipi? Aliongea kwa sauti ya kujuza Beatrice. Alafu si walamba lips. Mpunga wa kutosha upo mfukoni. Kifupi ni mchapakazi kabisa. Nakubali. Niambie bro, alisema Beatrice akipokea tano kutoka kwa Mr. Ali. Freshi sana, ulikuwa unaongea na Monica. Tatizo unataka kuzingua. Unampendaje rafiki yangu? Siwezi kuficha Biti. Nimempenda sana, nahitaji nije niongee naye, hasa muda ukifika. Nitampeleka Serena Hotel nipate naye kinywaji cha jioni. Nitamwambia kila kitu. Hawezi kukubali Mr. Ali, unajisumbua. You know Monica is not prostitute. Unajua Monica sio malaya, ila kuna matatizo yanayomsumbua. Siwezi kuamini kama kuna mwanamke wa kawaida anaweza kulala na wanaume watatu kwa wakati mmoja ndio akaridhika. Lakini pia siku zake anazofanya mapenzi zinahesabika kwa wiki. Ni Jumamosi, Jumatatu na Jumatano. Tofauti na hapo, hata umwambie unamlipa kiasi gani, hawezi kukubali kukuvulia nguo. Ina maana aidha kuna pepo lipo mwilini mwake au yeye mwenyewe ni shetani. Ya, sio binadamu wa kawaida yule. Kwa sasa natamani kumjua kiundani tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Ni rafiki yangu mkubwa. Najua hawezi kunifanya chochote hata kama atajua namfuatilia. Tangu nimjue, sijawahi kumfahamu ndugu yake yoyote. Nataka kulijua hilo kwanza. Nilitamani nichukue likizo kwa ajili yake, niwe naye karibu sana, lakini ndio hivyo, bi mkubwa amezingua. Okay, naomba tushirikiane katika hilo sakata la kumjua. Kama ana matatizo yanamsumbua nyuma, basi ayaweke wazi tuweze kumsaidia. Beatrice, na kuahidi Monica akiingia hewani tu naoa mtu wangu. Wewe ni mbaya, alicheka Beatrice. Stani Biti, yule mwanamke kanichanganya wallahi. Nahitaji kumjua ili kama upo uwezekano wa kumpigania basi nimpiganie. Kama ana mapepo tutaenda uchawini, tutaroga abadilike. I say, Monica ni mtamu kinyama, alichanganyikiwa Mr. Ali. Kwenye simu ya Beatrice iliingia message kutoka kwa Monica. Aliiangalia akaguna. Amekutumia message? Anahitaji tukutane Morena. Nimwambie nipo na wewe? Bila shaka. Alifurahia ile kampani. Anaweza kukupenda ikawa ni bahati kwa upande wako. Twenzetu. Okay, tutumie gari yako. Yangu itakaa hapa, hamna shida, nitaifuata. Let's go. Kesho atakuwa na shughuli nzito. Yeah. Ni siku yake ya kukutana na vidume vinavyomshughulikia. Hatakuwa na muda wa kufanya meeting yoyote, alisema Beatrice akiwa anatembea kuingia kwenye gari. Walianza safari ya kuelekea Morena, huko Monica na yeye akiwa anajiandaa kuelekea huko. Mr. Joseph alifika maeneo ya Salasala, maarufu walipaita kwa babu. Alipitisha gari kwenye geti lililomilikiwa na mjengo mkubwa wa kisasa, akapaki vizuri parking. Alishuka akaanza kutembea haraka haraka. Hakufika popote. Alitokea jamaa aliyekuwa amevalia suti nyeusi pamoja na muonekano mzuri wa utanashati. Jafet, aliita Mr. Joseph, karibu tajiri. Nishakaribia kijana, vipi hali yako? Mpaka sasa nipo vizuri, alijibu Jafet wakiwa wanatembea pamoja kuelekea ndani. Kuna vitu vipo sawa kichwani mwangu. Nimekuja kuwapa kazi mnayotakiwa kuifanya ndani ya muda mfupi sana. Upo sehemu salama Mr. Joseph. Najua nipo sehemu salama. Hamna kazi mbaya. Kazi zenu ni za uhakika na mmekuwa chimbo la mabwana wakubwa wengi wa mjini. Lakini ninapokuambia ndani ya muda mfupi, basi jua ni muda mfupi. Stani, presha yangu ipo juu mno. Sikuwa na ratiba ya kufika hapa leo, lakini baada ya Mr. Kanjanja kunipigia simu na kuniambia ujio wako, imebidi niwepo kutokana na heshima yako kwetu.
Alisema Jafet. Yupo kijana anahitaji kunichezea masharubu ukubwani. Lazima ashughulikiwe. Mr. Joseph aliongea akiwa anatoa picha za Sandra kwenye kifuko cha kaki. Alimkabidhi Jafet akaziangalia, wakaendelea kutembea. Afe? Aliuliza kabla ya kujibiwa. Walifika sehemu ambayo walikutana na wazee wa kazi wakiwa wanakula maisha. Walikuwa wanaume watano pamoja na wanawake wanne. Mr. Joseph alikaribishwa akakaa pamoja na kupatiwa kinywaji cha mvinyo wa zambarau aburudike nacho kipindi anatoa maelekezo. Hizi ni picha za mhusika, alisema Jafet. Aliziweka picha za Sandra mezani. Wanawake waliokuwepo hapo walikuwa ni pisi za kwenda. Vyuma vyote vilikuwa vyeupe na vizuri vibaya mno. Sio wanawake, sio wanaume. Hakuna aliyekuwa amekaa kijambazi. Walikuwa na sura nzuri sana kiasi kwamba kama ungekutana nao ghafla ungesema watu wazuri kama hawa hamna hapa Tanzania. Kumbe ndio manyapara wenyewe. Anatakiwa kufanywaje huyu? Aliuliza Mr. Kanjanja aliyekuwa amepigilia miwani mieusi usoni. Sina namba zake, sina details zake zozote. Nataka apatikane ikiwa mzima ndani ya mwezi mmoja, alisema Mr. Joseph. Unaweka kiasi gani mezani? Hela yoyote mnayotaka Kanjanja, nitaiweka mezani. Kibunda kipo cha kutosha, usiniulize maswali ya kipuuzi. Ninachotaka ndani ya muda mfupi mno upatikane. Ni muhimu kuliko jambo lolote unalolifahamu wewe kwenye hii dunia. Mwezi ukiugawa mara tatu, aliuliza Jafet. Zinapatikana siku 10. Weka milioni 300 mezani, kazi yako ifanyike ndani ya siku 10, alisema Kanjanja. He? Alicheka sana Mr. Joseph. Hatuna matumaini mbele ya kitu kinachoitwa pesa. Tupo tayari kuifukua maiti inayolindwa na mizimu endapo tu tutaahidiwa fungu la kutosha. Weka hela mezani, Mr. Joseph. Sitaki mje mnifanyie matani ya kijinga katika jambo hili. Labda niwaambie kitu kimoja, mjue kiasi gani ni muhimu. Endapo nitaambiwa nikatekate kichwa cha mama yangu mzazi na ninywe damu yake ndio huyu binti apatikane, basi nitafanya hivyo bila kujali kitu chochote. Aliongea maneno mazito mno Mr. Joseph akitumia sauti yake nzito ya mingurumo ya radi. Hakuna tena muda wa kuongea, alisema Kanjanja. Jina? Jafet aliuliza jina la mwanamke anayeonekana kwenye picha. Sandra Joseph Ngushi. Okay. Nasra. Kanjanja alimuita dada aliyeitwa Nasra. Kazi itaanza mara moja baada ya makubaliano, alisema Nasra. Alishajua anaitiwa nini. Alivalia nguo fulani hivi nyeusi iliyoburuza hadi chini na kiatu kirefu, lakini hapa kati gauni lake lilikuwa na mpasuo wa tukutane jahannam, mpasuo uliopiga hadi katikati ya mapaja, ukawa unaonyesha vyema rangi yake nyeupe alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Hatupo na tajiri mbabaishaji. Ukisikia Mr. Joseph mzee wa maokoto ndio huyo. Lichukua jopo lako la ufundi, utumie dakika 10 kuzipata data zote za huyu mwanamke. Hapa maokoto yapo ya kutosha, alisema Kanjanja. Kumtaka Nasra asiwe na wasiwasi juu ya Mr. Joseph. Mpunga atautoa tu, yeye afanye kazi na jopo lake la ufundi. Sawa boss, aliitikia Nasra. Akainuka hapo kwenye viti, yeye pamoja na dada mwingine walimuita Lilian, maarufu kwa jina la PO, Police Operation. Alikuwa anachapa ngumi vibaya mno. Wote wawili kiukweli walivalia mavazi ya mbwindo mbwindo sana. Walienda upande wa pili, wakaingia katika chumba maalum kilichokuwa na mitambo ya kutosha. Chumba kilifungwa kompyuta kila sehemu. Walikutana na kijana mdogo aliyeitwa Wine. Wakamkabidhi picha pamoja na wao kukaa kwenye viti vilivyokuwa na screen za kompyuta mbele. Faster, alisema Lilian. Ni kazi ndogo. Wine hakuona kama ni kazi kubwa. Alianza kuichora picha ya Sandra mara moja. Walikuwa ni wataalamu wa nguvu wanaosimamia mitambo ya udukuzi. Kitengo chao kilihusika na wizi wa kimtandao pamoja na ule wa benki. Hivyo walikamilika kiasi cha kutosha Kwenye masuala ya kudukua data kupitia mtandao. Dakika 10 ziliwatosha kumjua Sandra. Wakachukua kila kitu na kurudi pale walipo wenzao. Anaitwa Sandra Joseph Ngushi, alisema Lilian, akiweka picha nyingine mezani ambazo waliprinti upya. Ni picha ambazo zilikuwa na muonekano wa kisasa wa Sandra, tofauti na ule wa zaidi ya miaka 15 nyuma ambao Mr. Joseph ndio alikuwa anautambua. Hakika nyinyi ni wachawi, alisema Mr. Joseph akizichukua picha mpya za Sandra. Akamwona alivyo katika umri wake wa sasa. Ila aliongea neno la utatanishi Lilian. Inaonyesha yupo ndani ya Tanzania, alisema Nasra. Yupo wapi? Aliuliza Mr. Joseph. Tunaweza kumpata endapo atakuwa ndani ya Tanzania na sio nje ya Tanzania. Hivyo unamaanisha kazi imeshindikana? Aliuliza tena Mr. Joseph. Tulia Mr. Joseph. Kanjanja alimtuliza mzee baada ya kuona amepanic. Anaishi mitaa ya Murales, alisema Lilian. Katika kisiwa cha Manzanillo, aliongezea Nasra, nchini Mexico. Mr. Joseph alishusha pumzi kubwa baada ya kuona kama umetumika uchawi. Aliziangalia picha mara kumi kumi. Atapatikanaje? Nipeni taarifa zake za kujitosheleza. Sina utulivu wa aina yoyote mimi hapa. Aliongea haraka haraka akipoteza hali ya kujiamini. Pasipoti yake haimruhusu tena kuendelea kuishi huko, hivyo atarudi nchini hivi karibuni. Miaka michache nyuma alikutwa na hatia ya madawa ya kulevya kutokana na ukweli kwamba kisiwa anachoishi ni cha watu walioshindikana, hasa wakimbizi kutoka Afrika. Lakini alishinda kesi baada ya kuonekana majina yake yalifananishwa na mtu mwingine alikuwa mhusika mkuu. Hivi sasa anajiandaa na safari ya kurudi Tanzania kurenew upya pasipoti yake. Atakuwa katika likizo na sisi tutatumia muda huo kumweka chini ya ulinzi. Lilian alitoa information zote kuhusu Sandra. Alikuwa anaishi katika kijiji cha Murales nchini Mexico. Kumalizia masomo yake alikuwa anaendelea nayo. Pressure ya Mr. Joseph ilishuka huku akijiuliza ilikuwaje Sandra akafika huko. Hakushangaa sana kwa sababu hata hivyo ni muda mrefu umepita tangu atoweke. Aliziangalia picha zake mara kumi kumi ili aone kama ndio kweli au la. Japo kulikuwa na mabadiliko kiasi ya mwili na sura, lakini huyo anayemuona kwenye picha mpya ndiye alikuwa huyo huyo Sandra binti yake. Alikabidhi kazi akaomba ifanyike haraka iwezekanavyo, ni muhimu sana. Aliandika cheki ya milioni 50 kama advance, akasisitiza juu ya umuhimu wa kazi. Aliwaomba wasije kumwangusha hata kidogo, kwani huyu binti ndio ameshikilia maisha yake yaliyobakia. Tafadhali, sitaki upuuzi wowote ule uje utokee katika hii kazi. Nimetoa kazi, nitatoa kiasi chochote mtakachokitaka, hata kama itakuwa mara mbili ya kile mlichonitajia. Kanjanja, ndani ya hizo siku 10 na kuomba uhakikishe Sandra yupo mbele ya macho yangu akiwa mzima. Aliongea macho yakiwa yanakaribia kunyofoka kutokana na namna alivyokuwa ameyatumbua. Jasho lilimtoka. Presha yake bado haikuweza kupoa kwa 100% kwa sababu siku zenyewe za kuishi zilibakia chache mno.
Kanjanja na jopo lake walimfuatilia zaidi Sandra baada ya Mr. Joseph kuondoka. Walipata data zake kwa kina, wakachukua sura yake na kuishi nayo vichwani mwao. Hatutaki kupepesa macho katika hili. Tumechagua kutumikia kazi za utekaji nyara, kuwasaidia matajiri kwenye mambo ili tuishi vizuri mjini. Hatuna data zozote kuhusu Sandra, lakini kutokana na ubora wa vifaa vyetu, nahisi hii ndio itakuwa kazi nyepesi kuliko zote. Tuifanye haraka iwezekanavyo, tuchukue mpunga uliopo mezani. Kanjanja aliwataka watu wake wasiumbe katika utendaji kazi. Hakuna kazi nyepesi, ni lazima wangekutana na changamoto kubwa, kwa sababu ni kazi iliyohusiana na utekaji nyara. Hivyo fanye kila kitu kwa usahihi, wasije kumkwaza tajiri wakakosa mpunga uliowekwa mezani. Walihitaji kuanza kumfuatilia Sandra haraka sana, ili atakapokanyaga katika ardhi ya Bongo tu wamnase. Walifanya kazi nyingi zisizokuwa rasmi huko nyuma, na kukutana na changamoto za kutosha. Walikuwa ni wababe wa Dar es Salaam walioshindikana hadi serikalini kwa sababu vigogo karibu wote waliotumia wao kukamilisha ajenda zao za kikatili nyuma ya pazia. Inaonyesha ana shida naye sana. Kwa nini? Ni binti yake. Ni binti yake na tukiangalia imefanana naye mno, alisema Jafet. Akachukuana na watu wake hadi katika chumba cha mitambo ili wakutane na Wine wamuulize vitu kadhaa na kadha. Mambo ya wakubwa haya, kiongozi anamhitaji akiwa mzima. Tunatakiwa kufanya kazi na sio kujiuliza kuna nini nyuma, alisema Kanjanja. Walifika kwenye chumba cha mitambo wakamzunguka Wine ili kuangalia utendaji wake wa kazi juu ya kulikagua profile ya Sandra na udukuaji mwingine. Hakuna uwezekano wa kugundua anaingia lini Tanzania? Jafet alijaribu kumuuliza kama upo uwezekano wa kujua Sandra anaingia lini Tanzania, watengeneze ramani yao vizuri, asije kuwachenga. Hawezi kutusumbua, pia hawezi kutukimbia atakapoingia nchini. Hawezi kutusumbua, pia hawezi kutukimbia atakapoingia nchini. Hii ndio kazi yangu bosi, sitaweza kumfumbia macho, alisema Wine. Hakikisha unaifanya kikamilifu kazi. Kuna milioni 300 mezani na tayari tumechukua milioni 50. Upo uwezekano wa kupata zaidi ya hiyo hela kama kazi itaenda vyema. Hatutakiwi kumuudhi tajiri. Sawa kamanda. Sawa kamanda, alitikia Wine akaendelea kulikagua profile ya Sandra. Alimjua kiundani zaidi kiasi kwamba mpaka kitu alichokuwa anakifanya muda huo alikitambua. Usiku wa giza ulishaingia. Mr. Joseph akiwa njiani anaelekea nyumbani kwake moja kwa moja. Beatrice na Mr. Ali walifika Morena, wakapaki gari yao vizuri na kusogea sehemu iliyokuwa tulivu. Waliweza kupata selfie kwanza ili wawe na kumbukumbu ya picha kwenye simu zao kuwa wametembelea sehemu nzuri kama hiyo tena zaidi ya mara moja. Yalikuwa ni maeneo ya kujidai. Mtu ambaye hakuwa na maokoto ya kutosha mfukoni alikuwa hawezi hata kuisogelea. Haya ni maisha mtu wangu, alisema Mr. Ali. Yeah, good moment. Beatrice alikubali kile alichokisema Mr. Ali huku akiwa anakaa kwenye kiti, masotojo yakiwa yanasoma tumia, ili siku ukiwa huna uwe na kumbukumbu nzuri ya nyakati njema ulizopitia kabisa. Macho yao walitupa zaidi baharini kuangalia maji yalivyojaribu kupiga kwenye nyanda za fukwe. Beatrice aliguna akihisi kiubaridi kikali mwilini mwake. Kila mmoja anapenda kuishi maisha kama haya, yawe ya furaha, lakini kabisa ukiwa huna furaha huwezi kufurahia maisha hata uwe na pesa kiasi gani. Hawakuwa na maongezi ya kudumu. Walisogea wahudumu wawili hapo walipo. Karibuni, waliwakaribisha. Okay, mimi ni mtumwa ninayefuata mkia wa tajiri popote unapoenda. Sikilizeni oda kwa bosi, alisema Beatrice akimtupia kijiti Mr. Ali. Sawa. Wahudumu waliitikia wakamwangalia Mr. Ali. Tunaagiza, lakini kuna mrembo ataingia muda sio mrefu hapa. Hakikisheni mkimuona tu mnakuja kumsikiliza, alisema Mr. Ali. Waliagiza vya kuagiza. Mr. Ali aliwaomba wahudumu wakimwona Monica anaingia wasogee bila kuitwa ili wampatie mahitaji anayoyataka kwa hela yake. Na nyinyi si mnataka kutumia? Watoto wazuri kama nyie lazima tuwajali, aliongea Mr. Ali, midomo yake ikiachia tabasamu linalovutia machoni mwa wanaomwangalia. Sio mbaya, lakini wewe, aliuliza Beatrice. Unaitwaje Mr. Ali? Kisha ukose maokoto. Achaneni na huyu maskini, tumieni chochote mtakachokitaka juu ya bili yangu, chochote kile. Sawa, asante bosi. Wahudumu walitoka hapo wakiwa na furaha ya ofa. Beatrice hakuwa na neno kuitwa maskini, hakuwa na nuna kwa mambo madogo madogo kama hayo. Hakukaa muda mrefu, Monica aliingia akiwa amejiachia ndani ya dresi za usiku. Mama yangu, mtoto ni mtamu balaa, Huenda kabla ya kuumbwa kwa mbingu na dunia aliumbwa yeye kwanza, akawekwa sehemu maalum ili isije kuchanganywa na udongo utakaoumba binadamu wengine. Ardhi ilifurahia hatua zake. Mr. Ali alipiga macho kwa mbali akamwona anavyokuja. Yesu wangu! Alishangaa huo muonekano aliomuona nao. Haukuwa ule wa kwanza. Acha ujinga, wewe ni Muislamu, alisema Beatrice kumkumbusha jamaa dini yake, na yeye akatupa macho kule anapotokea Monica. Hey, jamani, alichanganyikiwa Mr. Ali. Wakubwa wanafaidi. Biti, hapa sitoboi. Sitoboi. Nikitoboa niite mbwa walai. Nakwambia sitoboi. Kama ana ukimwi na kaswende, mimi ni sawa tu. Mwache niue, lakini sitoboi. Aliapa viapo vyote Mr. Ali kuwa huyo mwanamke asingeweza kutoboa, ni kutokana na jinsi ilivyokuwa. Usijali, tutakutana paradiso, alisema Beatrice akimpiga jicho Monica namna anavyokuja. Alimwambia mshikaji wake asiwe na hofu, kama hisia zake zishamtaka Monica, basi watakutana peponi endapo atafariki. I say, she's beautiful. Alikubali uumbaji wa Mungu uliokuwa umetukuka kwenye urembo wa Monica. Mr. Ali, pozi zilimuishia kwa muda. Hisia zake zikampeleka mbali sana kuliko neno lenyewe. Beatrice hakuwa na uongeaji mkubwa zaidi ya kusapoti kile anachokisema Mr. Ali. Aliamini Monica ni mzuri kuliko neno lenyewe. Haki ya Mungu. Hapo utakula kwa macho tu mzee, hupati kitu. Niangalie kwanza. Nipo fresh, sijazingua. Mr. Ali alimtaka Beatrice amwangalie kisha ampe comment ya mwisho kuhusu muonekano wake na siku hiyo kama amezingua au la. Alichukua leso akawa anajifutafuta uso ili kama kuna mafuta alishaanza kumtoa jasho na kumharibia muonekano wake, basi uondoke arudi katika hali yake ya kawaida. Komenti yangu ya kwanza haiwezi kubadilika. Umetokelezea kinyamwezi zaidi bro. Usizingue sasa. Mimi ndio bosi au vipi? Don't worry, usijali. Nakubali. Monica alifika akasalimia akiwapiga jicho la kuibia wote wawili. Jicho lake halikuwa la kawaida kiukweli. Lilikuwa kama la gololi vile. Kwa mbali uliweza kuhisi anakengeza la kiaina, lakini hapo ndio ulikuwepo utamu wake.
Yes honey. Alimkumbatia Beatrice akamwachia busu. Alipomaliza alimsogelea Mr. Ali naye akamkumbatia na kumpapasa mgongoni. Hapo sasa jamaa ndio alizidi kuloa. Akachizika mazima. Yaani ni alidata. Joto lililomuingia mwilini halikuwa la kawaida. Alichanganyikiwa akili mpaka ubongo. Akakohoa kikohozi cha uongo na kweli. Beatrice akacheka. Hawa wahudumu niliwaambia nini na wao wanafanya nini? Alisema Mr. Ali akiangalia kule walipo wahudumu. Bahati nzuri tayari walikuwa wanakuja. What's up? Beatrice alimsalimia shoga yake. I'm cool. Hali ya hewa ni shwari. Bila shaka ni maandalizi kwa ajili ya weekend. Japo sipo sawa hata kidogo. Nini shida? Aliuliza Beatrice, lakini kabla ya kujibiwa wahudumu walifika.
Karibu, alikaribishwa Monica. Asante, na mimi nina haja ya kutaja ninachokitaka. Si mambo yangu yanajulikana. Nataka bia za bei ndogo tu leo, alisema akiwa ameinua shingo kumwangalia mhudumu mmoja anayemjua vizuri sana. Kilimanjaro ngapi? Aliuliza mhudumu. Niletee 5, ila usikae mbali, nitaongeza. Na jikoni kama kawaida, nitengenezee mbuzi wa kushiba. Subirini. Monica aliwataka wasubiri, akapiga jicho lake pale mezani upande wa Beatrice. Nahisi kuna kitu hakiko sawa, alisema. Kitu gani bosi? Aliuliza mhudumu, huku na yeye akipiga jicho lake mezani. Alihisi vibaya, pengine mteja wao hajafurahia visaidizi vya huduma anavyoviona hapo. Mleteni na shoga yangu ice cream. Hivi vitu anavyokula roho yake bado haijaridhika, alisema, akataka Beatrice aletewe ice cream kwa sababu alimjua. Ya, nileteni, sio uongo. Nahisi rohoni mwangu kuna mapungufu, alikubali Beatrice. Hudumu alitoka hapo, stori za hapa na pale zikiendelea.
Mr. Ali alijitahidi kumchangamsha sana Monica pamoja na kumfanya amzoee. Alikuwa mcheshi. Pia alikuwa na muonekano unaovutia kwenye macho ya mwanamke yoyote.
See over there. Aliwataka waangalie mawingu wote wawili baada ya kuona nyota mbili zinatembea taratibu, zimefatana. It is a good look. You know love does not exist only on our planet. Alisema Beatrice akishangaa muonekano wa hizo nyota namna zinavyofatana. Imani yake ilimwambia hao ni wapenzi na wanapendana sana huko katika sayari yao. Kile alichoagiza Monica kilifika, akaanza kutumia. Alikunywa sana pombe, akishushia na minofu ya mbuzi, nyama aliyoipenda. Tabasamu la kutosha liliupendezesha uzuri wake, lakini mwisho wa siku aliendelea kukiri kuwa anahisi kuwa na mawazo yasiyoisha. Alikuwa na kumbukumbu mbaya zilizomtesa tangu mapema ya siku hiyo. Alijitahidi kujizuia zisimfanye awe na huzuni ambayo ingewatesa pia marafiki zake, lakini ilishindikana, na sasa akajikuta anamwaga machozi baada ya pombe kuanza kumkolea kichwani. Love. You talk about love. Mm? Alirudia maneno ya Beatrice alipomzungumzia kuhusu viumbe wawili wanaopendana katika sayari yao. Alihisi kupokea maumivu ya ghafla kutokana na hilo, kwa sababu hata yeye katika maisha yake anatamani apate mwanaume ampende, waishi, watengeneze familia yenye furaha. Lakini matatizo yaliyomzunguka ndio yalikwamisha hilo. Unalia? Unapenda kulia? Nini kinakuzunguka kichwani mwako? Monica, inafika muda na yazoea machozi yako sasa. Japo sipendi kuyaona. Unanijua vizuri bila shaka. Napenda matani ila pia ni mkorofi. Usitaki nikuzingue siku iishe vibaya kwa sababu sifurahii kinachokuwa kinakutokea kila tukiwa sehemu za furaha kama hizi. Alisema Beatrice na kuelezea upande wake wa pili kuwa ni mkorofi sana. Hakuwahi kuyapenda maisha ya kulialia aliyodumu nayo rafiki yake kipenzi. Ni maisha yaliyomnyima furaha hata yeye mwenyewe. Walishatoka kwenda maeneo mbalimbali ya kujidai huko nyuma, lakini Monica hakuna sehemu aliyowahi kumwaga machozi. Alilalamika Monica kuwa anaumia. Sasa kama unaumia unatakaje? Unaweza kupata vipi msaada wakati hutaki kuongea jambo lolote? Aliuliza kwa ukali Beatrice, sura yake ikiwa tayari imeonyesha ishara za kuchukia. Jicho lilikuwa chungu mno. Calm down Betty, alisema Mr. Ali kumtuliza Beatrice ili asiongee kwa ukali. Anazingua sana. She's my little friend. But inafika muda anakutoa kwenye mudi nzuri unayokuwa nayo. Fuck, alisema Beatrice akayatupa macho yake upande wa pili ilipokuwa bahari. Alishakasirika na hakutamani tena chochote. Please calm down. Mr. Ali bado alimtaka atulie ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Mwache aongee anavyotaka, usijali Mr. Ali. She's my everything. Monica alimtaka Mr. Ali amwache Beatrice aongee chochote akitakacho kwa sababu ni kila kitu kwake. Hakuna mwanadamu aliyekuwa anamuelewa zaidi yake. Sio kwa kumwonea huruma tu, mpaka maisha yake ya mjini yote Beatrice ndiyo alikuwa sababu kuu. Hivyo urafiki waliokuwa nao ulikuwa na siri nzito pia nyuma kiasi. Urafiki waliokuwa nao ulikuwa na siri nzito pia nyuma kiasi kwamba hakuna yeyote ambaye angeweza kusambaratisha na kufanikiwa. Una nini? Beatrice alimwangalia Monica kwa jicho kavu akiwa amekunja mikono kifuani na kusimama na kusimamisha 11 kwenye paji lake la uso. Kuna nyakati mbaya nakuwa napitia, lakini nahisi siku ya leo imekuwa ni siku ngumu kuliko maelezo. Beatrice, nateseka, you know? Nateseka sana. Najisikia vibaya kila dakika inayosonga mbele. Alilalamika kwa sauti nyembamba, machozi yalishakuwa yanabubujika sana. Anatia huruma.
Mr. Ali alitoa kitambaa chake, akanyanyuka kwenye kiti na kusogea pale alipo Monica. Akaanza kumfuta akimtaka asiendelee kuumia. Wapo hapo kwa ajili yake. Please, sitamani kuona ukiendelea kulia. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Wewe ni mzuri, alisema, akambinyambinya kidogo mabega, akampiga busu la shavu. Tafadhali usilie tena, alimuomba, akamwachia na kurudi kwenye kiti chake akae. Tuna kila kitu kinachotufanya tuishi maisha tunayoyataka, lakini furaha yako isiyodumu imekuwa ni simulizi ya kujirudia. Kumbuka mimi ni rafiki yako na sijui kama una rafiki zaidi yangu nyuma yako, alisema Beatrice. Haitotokea niwe na rafiki zaidi yako Biti. Labda sasa naona naanza kumwelewa Mr. Ali. Ya, ni lazima umuelewe kwa sababu yupo kama mimi. Tofauti ni jinsi tu yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Mimi nitakuwa zaidi ya rafiki kwako, alisema Mr. Ali. Hakuna rafiki anayeweza kuvumilia kumwona rafiki yake anapitia maumivu ya milele. Maumivu yako yamekuwa ya kila siku na sijui yataisha lini. Kila leo lazima ulalamike, aliongea akiwa amekunja sura Beatrice. Kwa nini nisilalamike Biti? Aliuliza Monica. Kilio kilizidi kumkolea tena kile kinachokuja na maumivu makali. Aliguna Mr. Ali akitupa macho yake yote mawili usoni mwa Monica. Basi niambie, unaumizwa na nini? Unanificha kwa nini? Kwa nini unifiche? Nishajua wewe na binadamu wengine wote hazihivi. Friji langu linagandisha Monica. Niambie chochote kinachokusumbua, nitaishi nacho. Nini shida? Aliuliza Beatrice. Biti, Monica aliita kwa sauti iliyolegea. Niambie, nina matatizo makubwa sana na wewe unajua. Sijui chochote kilichopo nyuma yako kwa sababu hujawahi kuniambia. Unahitaji kunijua ndivyo? Aliuliza Monica, kisha akamwangalia Beatrice kwa jicho laini sana lililolowana machozi. Sio yeye tu, hata mimi ninataka kukujua Monica. Umetokea kunivutia sana. Natamani uwe rafiki yangu wa karibu kuliko maelezo. Mimi ni mtu mzuri nisiyetamani kuona machozi ya mwanamke yanamwagika. Monica, you know what? Usimfanye Mungu ajutie kukuumba mzuri. Wewe ni mzuri Monica. Uzuri wako umejificha zaidi kwenye tabasamu kuliko kwenye huzuni. Nadhani unapokuwa una huzuni, hata Mungu huko aliko anapata maumivu makali kuona alitumia muda wa ziada kukuumba, kisha unamwangusha kutumia vizuri uzuri wako. Tafadhali, sisi na marafiki zako, tuambie una tatizo gani linalokusumbua nyuma. Aliongea maneno mengi kwa kina Mr. Ali. Aliongea kwa hisia sana kiasi kwamba Monica alipomwangalia jamaa alihisi kulegea kwa muda. Kuna shida gani? Aliuliza Beatrice. Walinifanya vibaya sana, aliongea kisha akampiga jicho Mr. Ali. Maneno aliyoyaongea bado ilikuwa inatembea kichwani mwake. Kila siku unaniambia kuhusu wao kuwa walikufanya vibaya, mara ni wapuuzi, alisema Beatrice. Ndiyo, ni wapuuzi, alidakia Monica. Neno upuuzi halinitoshi kujua ni wakina nani, labda kama nina cheo cha kujua kesho ya mtu au siku iliyopita kutoka kwa mtu mwingine. Una siri nyuma ya maisha yako, lakini hauko tayari kunisimulia chochote. Ni mwaka wangapi sasa unajua tangu nikujue? Okay, tufanye mimi sio rafiki mzuri kwako na Mr. Ali ni bwana wako mpya unayempenda sana. Msimulie yeye basi na mimi nikujue kupitia yeye. Alikasirika upya Beatrice, akalazimika kuwa mkali kidogo. Monica alizidi kulia, akachukua chupa ya pombe akainywa kwa ghadhabu mpaka ikaisha. Akiwa na hema alimwangalia Beatrice, akamtaka awe mpole, ipo siku moja atamjua. Ni siku gani? Ni siku gani hiyo isiyofika Monica? Ni siku gani? Unataka uje unisimulie kuzimu? Tatizo linifanyia kila aina ya mateso ninayopaswa kufanyiwa Betty. Walinitesa jamani, walinifanyia unyama.
Waliniondoa duniani, wakaniua kabla ya kifo changu. Hawakuridhika kabisa Biti. Wakanitupia mdudu ambaye ananifanya niwe chizi wa ngono. Unadhani nayapenda haya maisha? Alihoji Monica. Kwa mara ya kwanza tangu afahamiane na Beatrice ndiye aliweza kufunguka kuwa alitupiwa mdudu wa ngono. Pombe iliendelea kukolea kichwani, ikamfanya akawa anaongea mambo mengi mapya. Beatrice alipata mshangao mkubwa akagutuka, huku Mr. Ali naye akiumizwa na simulizi inayoendelea hapo. Mdudu wa ngono? Alirudia neno hilo Beatrice. Mimi sio kahaba Biti, mimi sio malaya, mimi sijiuzi, na unajua kiasi gani nimepambana kujikwamua na umaskini niliokuwa nao huko nyuma. Lakini vipi? Unanijua ni kiasi gani nawabadilisha wanaume? Ni kiasi gani nimekuwa nalazimika kufanya ngono tena na zaidi ya mwanaume mmoja kwa wakati mmoja. Unadhani napenda? Nakuuliza, napenda? Biti, natamani niwe na mwanaume mmoja nijenge naye familia. Natamani nitulie na mume anizalishe niwe na watoto. Natamani Biti, lakini siwezi. Aliongea kwa maumivu makubwa sana Monica, makubwa mno, yale yaliyopitiliza. Beatrice alijikuta ananywea. Aliongeza mikunjo usoni akalegea sana. Aliingiwa na huruma isiyokuwa ya kawaida, akaishiwa nguvu kutokana na msisimko aliopata baada ya kilio cha Monica kumwingia uvunguni mwa moyo wake.
Oh my God. Alishia kumuita Mungu wake, akaitupa macho yake chini kisha akayarudisha kwa Monica. Nisamehe Monica. Alimwomba msamaha. Really sorry beautiful. Mr. Ali alimpa pole. Sijui ni nini nafanya. Nichukulie kama mtoto kipenzi changu, nisamehe, sirudii tena. Aliendelea kuomba msamaha Beatrice. Unahitaji kunijua? Aliuliza Monica, kisha akasimama kwa hasira. Kama zile nisamehe na pole zilimtia mzuka kama inavyokuwa kwa mtoto mdogo pale akiwa analia kwa maumivu makali. Kisha akamwambia pole, nyamaza. Badala yake alizidisha kilio. Please, kama jibu ndio, nyanyuka unisindikize kijijini kwangu. Na kama hutaki, okay, nitaenda mwenyewe. Alipomaliza kuongea, alisogeza kiti akaanza kupiga hatua kuelekea kwenye gari lake. Beatrice aliangaliana na Mr. Ali akamuuliza vipi. Hawakuwa na namna zaidi ya kukubali kile alichokitaka, wakanyanyuka kumfata. Hela ya kile walichotumia walishawapatia wahudumu. Walifika kwenye gari, Monica akiwa tayari yupo ndani na wao wakaingia. Alimwangalia Mr. Ali kisha akamwangalia Beatrice. Anakupenda na anahitaji kukujua pia, alisema Beatrice kumtoa wasiwasi Monica juu ya kile alichokuwa akihisi kwa Mr. Ali. Unaniahidi hakuna kitakachoharibika? Aliuliza. Kwa 100%. Utakata kichwa changu. Nitafanya hivyo, alikubali Monica kuwa endapo Mr. Ali atazingua, basi atakata kichwa cha Beatrice. Walishangaa kumwona anawaacha ndani akashuka. Alienda hadi sehemu wanazouza pombe, akachukua wine chupa mbili na vifuko vya popcorn. Akarudi. Hakupoteza muda, aliwasha gari wakaanza safari ya kuelekea shambani kwake majira yakisoma saa 2 usiku. I'm coming babe, alisema kama kumwambia mtu aliyelala kaburini kule shambani. Gari ya Beatrice ilibaki hapo na ilikuwa katika usalama wa hali ya juu. Alishafika mara moja huko shambani kwa Monica. Alipoogopa sana. Kitendo cha kuwa na Mr. Ali kilimtia moyo huku akiamini chochote kitakachotokea hatakuwa peke yake. We will die together, alisema akimaanisha watakufa pamoja. Alijua hawezi kuvumilia kwa sababu hata siku ya kwanza alishindwa kiasi cha kutamani hadi kuingia period. Alikuwa na kumbukumbu nzuri ya kilichotokea. Don't worry, Monica alimjibu kwa kumwambia asijali, kisha akaongeza spidi ya gari. Don't worry Beatrice, alirudia maneno ya Monica kwa sauti ya chini chini, akageukia upande wa pili. Foleni ya jiji la Dar es Salaam majira hayo
Ilikuwa imekolea hasa kwa barabara ya Bagamoyo iliyokuwa na changamoto ya mwingiliano wa wakazi wengi wa Tegeta na wengine wanaofanya kazi mjini ndio walikuwa wanarudi majumbani kwao. Kulivyo kule, kisha wanataka usindikizwe usiku. What do you want? Aliuliza Beatrice. Monica anataka nini? Hata kuwapeleka sehemu inayotisha vile usiku. Unaweza kushuka nikaenda peke yangu? Hakutaka kumbembeleza mtu Monica. I don't care. Sawa. Najua wewe ni shetani, ila sikuogopi. Siwezi kukuogopa, huwezi kunifanya chochote. Aliongea Beatrice kujitoa hofu, japo mapigo yake ya moyo yalishakuwa yanaenda kasi sana. Mr. Ali nyuma alitulia kimya, hakutaka kuingilia majibizano ya marafiki hao wawili waliozoeana. Monica alicheka. Kenua, si unapenda kukenua? Kenua, lakini sijali, sikuogopi. Huwezi kunifanya chochote, najiamini kwa hilo. Lakini please nisife. Napenda kuishi jamani. Alisema kisha akamalizia maneno yaliyoonyesha ni kiasi gani anaogopa. Basi tu unajaribu kujipa moyo. Alitaka hadi kulia kabisa. Nafurahi kuona hujakosea kuniita shetani. Mimi ni shetani, na kabla ya kufariki ipo siku utauona ushetani wangu. Ipo siku. Oh God, wale wapuuzi lazima wapitie ushetani wangu. Yeah, wataupitia. I swear to God. Wataupitia. Aliongea kwa hasira, akawa anaongeza spidi ya gari na kuzipita gari kadhaa kwa kasi ya ajabu. Hakuwa katika hali ya kawaida. Punguza hasira. Mr. Ali alimtaka apunguze hasira alizonazo asije kusababisha ajali. Safari ilikuwa ya uchungu kwa Beatrice aliyekuwa tayari anapajua huku anapopelekwa. Ni urafiki mkubwa alionao kwa Monica tu ndio ulimfanya akubali kwenda mida hiyo. Tofauti na hapo, hata kama angepewa burungutu la fedha asingeweza kukubali. Mr. Joseph alifika nyumbani kwake akakutana na mke wake. Alimpatia picha mpya za Sandra huku akifurahi sana. Alisogea sehemu iliyokuwa inatunza mvinyo wake, akaumimina kwenye glasi na kurudi nao pale alipo mkewe. Nimekwambia Gracia, Sandra lazima apatikane. Lazima apatikane. Mimi ndio Joseph Ngushi Kuanda. Mtoto mdogo kama huyu hawezi kunifanya nishindwe kuishi kwa raha hapa duniani. Aliongea kwa madaha akiona tayari amefanikiwa. Kikosi alichokuwa anakitegemea katika hilo zoezi la upatikanaji wa Sandra kilimpa jeuri kiasi cha kuhisi mambo yatakuwa mepesi mno. Hakufikiria changamoto yoyote inayoweza kutokea. Bado yupo hai? Aliuliza Bi Grace akiweka vidole mdomoni kutokana na mshangao aliopata baada ya kuziangalia picha za Sandra kwa sasa. Kama angekuwa amefariki, ni lazima Lucifer Oba wangeshanitafuta au umesahau? Alihoji Joseph. Mume wangu jamani. Ndio yeye, anaishi wapi? Aliendelea kushangaa Bi Grace. Amejificha Mexico. Lakini siku hizi hizi anakuja Tanzania kwa ajili ya kurenew passport yake. Nao vijana wa kazi hawarebi katika kazi zao. Wakiambiwa waue basi wanaua. Wakiambiwa waikamate mbwa yoyote waiweke chini ya ulinzi wanafanya hivyo haraka sana. Ndani ya siku 10 Sandra atakuwa mikononi mwetu. Atatoa figo kwa lazima. Hatutosubiri atake mwenyewe. Kanenepa, amezidi kuwa mzuri. Alikuwa mwembamba mno, alisema Bi Grace akifanya kazi ya kuzibadilisha picha za mwanawe kuangalia moja baada ya nyingine kwa makini. Alikumbuka ukatili waliofanya yeye na mume wake kwa mtoto wao, uliopelekea Sandra aondoke nyumbani na Felix kupoteza maisha. Siku 10 pekee zinatosha kupatikana kwake, alisema Mr. Joseph. Hiyo ni plan A. Plan B? Aliuliza Bi Gracia. Mazungumzo yao yalihusiana na swala la uhai. Njia ya kumpata Sandra ilionekana kuwa nyepesi, lakini bado haikumtosha awe na furaha. Alimuuliza mumewe kuhusu plan B endapo hiyo A italeta vikwazo vyovyote vile. Hakutaka Zije zitokee changamoto katika dakika za mwisho wakati siku zenyewe za kuishi duniani ni 60 pekee. Grace ya mke wangu, vijana wanaoifanya hii kazi wamekamilika kila idara unavyojua, wamekamilika kila idara unayojua wewe. Hakuna cha plan B hapo, hiyo A inatosha. Wamekamilika kila idara, hakuna uchawi. Wamekamilika kila idara hadi uchawi? Aliuliza Bi Gracia. Ukihitaji uchawi tutarudi kwa Mr. Oba. Kuna shetani zaidi yake Tanzania hii? Sioni haja ya kuwa na wasiwasi. Naomba nipeleke kwa hao vijana waniondoe hofu niliyokuwa nayo. Bi Grace alitaka apelekwe kwenye kambi ya wakina Kanjanja, ajue wana mipango gani ya haraka kiasi hicho inayoweza kufanikisha zoezi la kumkamata Sandra, japo alikuwa ni mtoto wake wa kwanza, lakini alikuwa tayari kufanya lolote kuhakikisha anapatikana ili ampatie figo aendelee kuishi duniani kuufaidi ulimwengu. Usijali mke wangu, nyanyuka twende sasa hivi. Najua una furaha kutokana na hizi habari, ila hauna uhakika nazo. Siwezi kuwa na uhakika na kitu ambacho sijakishuhudia. Presha yangu ipo juu sana, alisema Bi Gracia akinyanyuka kwenye kiti aweze kuongozana na mumewe kuelekea huko kambini kwa wazee wa Ngwasuma wamwambie kwa kina zaidi presha yake ishuke. Waliwaaga baadhi ya wafanyakazi wao hapa ndani wakaingia kwenye gari na kuanza safari. Majira tayari ilikuwa ya saa 3:30. Monica na wenzake ndio walikuwa wanapaki gari huko shamba. Walishuka wakatembea haraka haraka kuelekea kaburini. Moyo wa Beatrice haukuwa duniani. Vitu vyeusi vilishatoka kupiga hodi kwenye chupi yake nyekundu. Mr. Ali pia alikuwa na uoga mkubwa, akawa anajikaza kiume. Sehemu ilitisha kiasi cha kutisha kwa sababu ni miti tu ilikuwa imezungukwa na mazingira ya ajabu ajabu. Hakukuwa na umeme wala mwanga wa kutosha zaidi ya ule wa mbaramwezi inayomulika kwa kufifia. Waliogopa kiukweli. Yeah, this is my home, alisema Monica akimaanisha kuwa hapa ni nyumbani kwake. Hakuwa na presha kabisa. Badala yake alionekana kufurahi mno kwa kila hatua alikuwa anapiga. Mr. Ali macho yalimtoka, akameza mate yasiyomezeka. Ni mzimu? Alijiuliza moyoni mwake akiendelea kutembea. Monica hakuwa na wasiwasi hata kidogo. Licha ya giza la kutosha kuwepo, ni sehemu aliyokuwa ameshaizoea. Najisikia vizuri ninapokuwa hapa. Bila shaka ndipo lilipo kaburi langu. Karibuni katika shamba ambalo hakuna mjinga yoyote anayeweza kuingia na wala halionekani kwenye ramani ya Tanzania. Aliongea maneno yaliyofanya Beatrice na Mr. Ali wazidi kudata. Hali ilikuwa ni ya baridi, lakini wakajikuta wanapata ukungu wa jasho jasho. Walifika eneo la kaburini, cha kushangaza ambacho hata Beatrice na Mr. Ali kiliwafanya walipukwe na jasho kutoka kwa wingi. Maeneo yote ya kaburini kulikuwa kuna taa kali sana zilizopafanya paonekane kuwa ni mchana. Walisimama, Monica akachukua chupa moja ya wine na kuiweka pembeni ya kaburi, huku Beatrice macho yakiwa yamemtoka. Mr. Ali alikuwa katika mshangao mkubwa wa hicho anachokiona, na hakika alihisi kukutana na maajabu ya dunia ambayo hakuwahi kukutana nayo kabla. Alijiuliza, Monica binadamu wa kawaida au la? Alishampenda huko nyuma, lakini hapo hisia zake zote ziliisha, hasa baada ya kuangalia jina lake pale kwenye bango. Yeah, what's up babe? Monica alimsalimia baby wake kama kawaida. Alipiga hatua kuelekea kwenye mti kuchukua kiti chake. Beatrice akamfata, Mr. Ali naye akafata nyuma. Walisi anaondoka, ila alifika kwenye mti akachukua kiti na kurudi nacho kaburini, na wao wakarudi. Miguu ilishakuwa inayotetemeka, walisi kufa kufa tu. Shamba ni kubwa mno, limezungukwa na miti mikubwa yenye urefu kutosha. Haikuwa sehemu sahihi kwa binadamu mwenye akili zake timamu kwenda mida hiyo ya usiku, labda kwa ajenda maalum.
Leo nimekuja kukutembelea usiku mtu wangu. Nimekuja na marafiki zangu wapya. Usiotakiwa kuwaogopa, ni marafiki zangu. Hawawezi kufanya chochote. Hawawezi kunisaliti, alisema Monica. Akakaa kwenye kiti na kufungua chupa ya wine akaanza kunywa. Beatrice alipiga macho yake huku na kule. Akasogea mbele kidogo akiwa upande wa kulia wa Monica. Sauti za mioyo zilisikika kwa kasi, kana kwamba vigae vinagongana. Uoga ukazidi kuwatanda. Walitega masikio yao vyema waweze kumsikiliza Monica kile anachokiongea. Pengine ingekuwa sababu ya kumfahamu japo kwa uchache. Mungu nisaidie nisije kufa kabla ya kifo changu, alisema moyoni Beatrice, macho yake yakiwa hayatulii. Aliamini anaweza kubahatika kuona kibwengo cha aina yoyote ile, ikiwa ni sababu ya kupoteza fahamu au kufa kabisa. Ukimya wa dakika kadhaa ulipita. Monica akawa anaendelea kunywa waini yake. Alishalewa. Dakika zilipoenda mbele, akazidi kulewa. Alifungua kifuko cha popcorn akawapatia Mr. Ali na Beatrice ili wajitafune tafune kipindi wanamsubiria. Mr. Ali aliweza kupokea, ila Beatrice roho yake ilikuwa mkononi. Hakuna chochote kilichokuwa na uwezo wa kupita rohoni mwake. I miss you babe, alisema Monica akidai kumkumbuka baby wake. Mr. Ali aliendelea kujiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Anaongea na nani? Kwenye bango linaonekana jina lake. Ni nani aliyelala hapo? Pacha wake? Ni mambo mengi yalitembea kichwani mwake, tena kwa wakati mmoja. Tafadhali Mungu niepushe na hiki ninachokihisi moyoni mwangu, alisema Mr. Ali. Monica akaanza kuongea, na hapo afadhali mawazo yakahama ili yaweze kumsikiliza. Najua unanionea huruma, alisema Monica kumwambia alilala kaburini. Alipiga fundo la unywaji kisha akaendelea. Unatamani nije kuzimu tuishi wote pamoja na marafiki wapya. Tugonge chaz na grasi za vigae zenye mvinyo wa kutosha. Tucheze mziki na kupiga stori nyingi sana za binadamu wa peponi. Hata mimi natamani nikufuate huko ulipo baby. Natamani nije hata sasa hivi. Upo muda namuuliza Mungu kwa nini anaendelea kuniweka hai wakati kila binadamu anawaza kunifanyia ukatili, lakini nakumbuka wale wapuuzi bado wanaishi na natakiwa kuwafanyia kitu kibaya sana, kibaya ya kifo changu, kabla ya kifo changu. Unajua nini baby? Mimi sio mpuuzi, alisema akapeleka chupa ya waini mdomoni na kunywa waini kwa kasi. Macho yalishakuwa mekundu, lipsi zilishalegea. Dalili zote za paji lake la uso zilimwonyesha kuwa amelewa. Pia ana hasira sana. Ona babe, alimuita bebi wake, machozi yakiwa yanaanza kumtoka taratibu. Kila mwanadamu anaanza kunifanyia ukatili, kila mwanadamu anaanza kuniumiza. Hata hawa hapa nilionao wanatamani kunijua, lakini sina uhakika kama hawawezi kunisaliti. Wanaweza kunisaliti, najua wanaweza. Ndio maana siwezi kuambia chochote kuhusu mimi. Baby, najua hujasahau chochote kilichotukuta kwenye maisha yetu. Tulifanyiwa kila mateso asiyopaswa kufanyiwa hata mnyama. Hakuna aliyetuonea huruma. Tulionekana sisi ndio wakosa tusiokuwa na adabu. Sisi ndio wakatili wa nafsi za wengine. Sisi ndio wauaji. Baby, tuliteseka sana. Alilia sana. Alishindwa kuendelea kukaa kwenye kiti akapiga magoti. Hatimaye alilala kaburini kabisa, akawa analia kama mtoto, huku analalamika kuwa waliteswa sana, walifanyiwa vitendo vya kikatili bila kuonewa huruma na mtu yoyote. Mwisho alianza kulipigapiga kaburi kwa ngumi aliyokunja mkononi mwake. Aliyekunja mkono wake wa kushoto akawa anaongea maneno ya kumtaka Mungu muwe na yeye. Kwa nini unanibakisha duniani? Kwa nini? Niue, niue na mimi. Nilikosea kuamini uwepo wako. Nilikosea kukuamini Mungu wangu. Mwili wangu umezungukwa na uchafu kila kona. Sio wa kushika Biblia, sio wa kuingia kanisani. Walionifanyia vitendo vya unyama ndio hao uliwabariki mpaka leo wana maisha mazuri. Niue, unikutanishe na babe, niue. Wewe si unaweza kufanya kila kitu.
Amrisha radi ije iniue, la sivyo nitaamini unabahatisha katika mambo yako. Sitaki tena kuishi, niue. Alilalamika mpaka Beatrice uoga wote ukamuisha na hatimaye akaanza kuangua kilio. Mr. Ali naye alitokwa na machozi. Yalikuwa ni maumivu makubwa sana ambayo hawakuamini kama watakutana nayo. Monica alikuwa analalamika kwa hisia mno kiasi kwamba hakuna binadamu yoyote ambaye angemuona akashindwa kumsikitikia. Ghafla bin vu ni kama Mungu alisikia kilio chake na sasa akataka kutenda kweli. Wingu lilibadilika, hali ya mvua ya muda wowote ikaonekana. Upepo mkali ulianza kupiga, ule wenye hasira ndani yake. Beatrice aliangalia huku na kule, akaona oh, Mungu anataka kufanya kile alichoambiwa afanye kwa Monica. Alipiga hatua tatu akafika Monica alipo, akachuchumaa na kumshika bega huku moyoni akimwomba Mungu apunguze hasira. Monica amekosea, asimuue kweli, ana mengi ya kuyakamilisha. Monica alimuita. Punguza ukali wa maneno tafadhali. Mungu sio Mwajuma, you know. Muda wowote unaweza kupigwa zungu la makalio ukaona binadamu wote wabaya, kumbe ni mdomo wako. Hali ya hewa ishabadilika na bila shaka malaika wapo njiani wanakuja kukifanya. Nyanyuka tuondoke zetu. Nishakuombea msamaha, yeah. Nimekuombea msamaha. Sina dhambi ndogo ndogo, nina imani Mungu amesikia dua yangu. Please, nyanyuka tuondoke. Tutarudi siku nyingine. Hunisikii? Nyanyuka tuondoke. Alimtaka waondoke. Monica aligeuza uso akamwangalia kwa hasira za kutamani kumfanyia mauaji. Macho yote yalikuwa mekundu. Hakuna chochote alichokuwa anajali kwa muda huo. Unajua mimi ni nani? Aliuliza kwa hasira kali sana mpaka meno akawa anayafinya. Beatrice alipokea mshangao mpya wa hilo swali aliloulizwa. Alisisimka mwili wote, akajua pamekucha. Na kuuliza, unajua mimi ni nani? Aliuliza tena Monica, kisha akanyanyuka kwa spidi na kumshika Beatrice mkono. Alitoka naye hapo kaburini akampeleka mkuku mkuku mpaka ulipo mlango wa pango lake la siri. Mr. Ali naye alifuata njia. Walipofika kwenye mlango wa pango, Monica alifungua wakaingia ndani. Aliamua kuonyesha siri zake ili wamjue vizuri yeye ni nani. Walishuka ngazi kwa mwendo ambao sio rafiki, wa haraka haraka. Aliwapeleka kijeshi jeshi. Walipofika tu na kukutana na miili ya watu inayoning'inia, wote wawili walihisi kufa muda wowote. Walipatwa na ganzi ya kushindwa kusogea sehemu yoyote, sio mikono, sio miguu, hakuna kiungo kilikuwa kinafanya kazi. Monica akiwa analia sana, alimwachia Beatrice mkono, akaongea kwa hasira, usipofuata kile ninachokitaka nitakuua na kukuzika eneo hili. Unajua hawa ni wakina nani? Unajua walifanya nini? Unajua ukatili walionifanyia kwenye maisha yangu? Hawa ndio walinifanya mimi niwachukie binadamu wote ulimwenguni. Hawa ndio walinifanya mimi niupende ukahaba kwa vitendo walivyonifanyia. Kisha wanataka niseme chochote kwa Mungu? Narudia tena kuongea naye, aniue. Sitaki kuendelea kuishi, aniue. Si aliwaacha wakanifanyia ukatili? Kama ana huruma na mimi, si angenisaidia? Ona Biti, ona jamani. Alishapandisha mizuka yote na aliongea kwa sauti ya juu. Alimuita Beatrice akapunguza sauti na kuzidi kulia kilio cha kutirisha huruma. Nilikuwa muumini mzuri sana kanisani mimi Biti. Nilikuwa napenda kusali kila dakika. Niliamka usiku wa manane kila leo kumwomba Mungu wangu anilinde na mabalaa yoyote yanaweza kunipata. Lakini ona, hakusikia kilio changu. Likatokea tukio la ajabu kwenye maisha yangu. Lilipotokea lilipelekea mimi niwe hivi nilivyo leo. Siwezi kuishi bila kulala na mwanaume tofauti tofauti mimi. Nachukia huo uchafu Biti, lakini siwezi. Mwili wangu umejaa majanaba ya kila aina ya wanaume. Ni mchafu wa kupitiliza, nisiyepaswa kushika kitabu cha Mungu, nisiyepaswa kuswali wala kusikiliza maneno ya wachungaji. Aliongea akawa analia sana Monica, mpaka alihisi kuchanganyikiwa. Hasira zilishamzidi uwezo. Alienda kwenye kiti akakaa haraka haraka, akafungua drawer za meza, akaacha kulia, akafuta machozi. Alichukua bastola akaikoki haraka mno na kufyatua risasi zaidi ya 20 Za mkupuo kwenye miili ya watu walioning'inia. Beatrice hakuweza kuvumilia. Alipiga ukunga wa kelele, akaziba masikio yake. Hakuwahi kusikia sauti za risasi na hakika zilimchanganya. Bahati nzuri presha yake ilikuwa mbali sana, la sivyo alikuwa anapoteza fahamu. Damu za mwezi zilianza kumtoka ukeni. Akajuta kumfahamu Monica. Alilia bila kutaka. Akaenda kujibamiza kwenye ukuta wa pango. Mr. Ali alitamani hata kukimbia, ila njia haikuonekana machoni mwake. Yaani ilikuwa ni shida kwao wakiona kiama kwa muda. Monica alimaliza kufyatua risasi. Mdomo wa bastola ukawa unafuka moshi. Uso wake wote ulionyesha kiasi gani ni katili asiyekuwa na huruma. Baada ya dakika kadhaa, utulivu wa kiasi chake ulipatikana. Mr. Ali akapata kuangalia hao maiti walioning'inizwa. Beatrice macho yake yote yalikuwa kwenye bunduki. Hakuwahi hata kuiona live tangu anazaliwa, zaidi ya kwenye movie. Leo anaiona tena inatumika kwa rafiki yake kipenzi. Macho aliyefanya kuwa makubwa kuliko kiungo chake chingine chochote, sura yote iliiva. Hakuamini kinachotokea kwenye maisha yake wakati ndio mwanzo kabisa, na ni jana tu alimwambia Agnes anahitaji kumfuatilia Monica amjue kiundani. Hawatoka wapumzike kwa amani huko kuzimu, mimi nikiwa hai, alisema Monica. Mr. Ali na Beatrice macho yao wakayahamishia kwake wakiwa wametumbua kweli kweli. Damu zao zitaishi kwenye uti wangu wa mgongo mpaka pale nitakapokufa. Hakuna atakayenizuia kufanya huu ukatili wakati hata wao walinikatili kabla. Aliendelea kuongea maneno yaliyoonyesha wazi huko nyuma alipitia mateso na yapo mambo yanayompelekea yeye awe hivyo. Ukatili wake haukuwa wa kuzaliwa, wala hakuna binadamu yoyote angeweza kumuona kwa macho ya kawaida na kusema huyu mwanamke ni katili kutokana na uzuri wake. Lakini anapokuwa kwenye mambo yake ya siri, ni bora ukutane na nyoka kobra yule anaitisha kuliko yeye. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii nzuri sana, Nilikufa Kabla ya Kifo Changu, tunaweka nukta hapa katika sehemu yetu hii ya 6 na nikukaribishe sana katika sehemu ya 7.